G&T Online TV kwenye mahojiano maalum na Nazareth Upete. Tunaenda kuangazia hapa masuala mbalimbali ya kisoka hususan vilabu vya Tanzania ambavyo viko kwenye uwakilishi wa CAF. Tukumbuke Simba yuko kwenye Champions League na Young Africans yuko kwenye Confederation Cup. Jana Simba alicheza dhidi ya Raja Casablanca na tukashuhudia Simba anapoteza goli 3-1 akiwa ugenini. Leo Young Africans yuko uwanja, kesho Young Africans atakuwa uwanjani dhidi ya TP Mazembe naye akiwa ugenini. Tazungumza hapa na Nazareth Upete tupate kusikia tathmini yake juu ya vilabu hivi viwili kutoka Tanzania. Brasa, mambo vipi?
Ya, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanasemaje?
Ya, tunamshukuru Mungu.
Ya, mambo yanasonga.
Ya, alhamdulillah.
Bwana, Simba na Yanga wako kwenye uwakilishi wa mashindano ya kimataifa. Simba akiwa kwenye Champions League, Yanga kwenye Confederation Cup. Kwanza nataka kusikia kutoka kwako, unaviona wapi hivi vilabu vya Tanzania?
Nafikiri hapo walipo ni hatua kubwa, hasa ukiangalia bajeti zao pamoja na za timu ambazo wana compete nazo. Ungeangalia bajeti ya Petro Atletico ya Angola alafu kaja ukatazama na bajeti ya Simba, ungeona pengine hata Simba asingekuwa na nafasi kubwa ya kufika hapo alipo. Kwa hiyo tuwapongeze kwa sababu wamefika sehemu nzuri ambayo nafikiri wanacheza kwa kujitolea zaidi. Wachezaji wao si wachezaji wa bei hizo ambazo wengine wanawanunua. Ukimwona Al Ahly ana struggle, lakini Simba tayari ameshaweka njia yake. Ukimwona timu kama Pyramids ina struggle, lakini Young Africans kashaweka eneo lake.
Naam.
Future FC ya Misri ina struggle. Ni absolute lazima wape credit kwa sababu wanafanya kazi ambayo inaonekana, ndio maana wamefika hapo walipo. Kwa hiyo nafikiri eneo walilofika sio baya pia.
Nataka kusikia kutoka kwako kiujumla kuhusiana na hivi vilabu viwili Simba na Yanga ambao sasa hivi tunazungumza wamefika hatua ya robo fainali. Ukijaribu kutazama uwekezaji wa vilabu mbalimbali hapa Afrika, ukarudi kwa Simba na Yanga, unadhani hapa walipofikia walikuwa wanastahili au wamefika kwa fluke?
Hawajafika kwa flow kwa sababu wakati mwingine quality huwa inashindwa na match approaches. Utawapongeza makocha, utawapongeza wachezaji, lakini pia utawapongeza management kwa sababu wanatambua kama wana bajeti ndogo, lakini haijawa kikwazo cha wao kufika pale ambapo wanahitaji. Kwa hiyo na respect kile ambacho kinaonekana, kile ambacho wanakifanya, kwa sababu wanafanya timu hizi ziweze kufika pale ambapo watu wengi walikuwa wafikiri kwa miaka mingi. Watu walishaamini kwamba hizi ni timu za kucheza raundi ya kwanza, ya pili zinaondoka, lakini watu wamekuja wametengeneza structure nzuri ya timu kuset standards, zikisipofika hatua ya makundi zinaona zimekula hasara. Kwa hiyo nafikiri kufika robo finali kwa aina ya timu walizonazo na investment walizofanya haijatokea kwa bahati mbaya.
Ya, hii ni tathmini ya Nazareth Upete akijaribu kutupa tathmini yake juu ya namna ambavyo anaviona hivi vilabu viwili ambavyo vinatokea Tanzania hapo vilivyofikia kwenye hatua ya robo finali. Nataka tukaitazama klabu moja baada ya nyingine, tukianzia na mnyama ambaye alianza mechi yake ya kwanza kwenye hatua ya makundi kwa kupoteza goli 1-0 dhidi ya Horoya, na jana amemaliza mechi yake ya mwisho dhidi ya Raja Casablanca kwa kupoteza pia. Namna ambavyo Simba amekuwa akizicheza mechi zake za makundi msimu huu ni kama amekuwa tofauti na misimu kadhaa ya nyuma. Tulikuwa tunashuhudia miaka kadhaa hakupoteza mechi hata moja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. This time around alipoteza dhidi ya Raja Casablanca. Tuseme quality ya Simba imekuwa tofauti na ambayo tulikuwa tumeiona miaka kadhaa ya nyuma.
Kuna mambo mengi, nafikiri eneo la kwanza ni kwamba timu nyingi zimeongeza quality kwenye vikosi vyao, lakini eneo la pili timu nyingi zimekuwa na ubora ambao unaweza ukaona ya outclass Simba, lakini pia Simba yenyewe kweli imepunguza quality, sio ile. Ndio maana hata ukisikia viongozi wanazungumzia issue za usajili katika kipindi ambacho timu bado ipo kwenye mashindano, maana yake wanajua kwamba ni wapi ambapo waliteleza.
Naam.
Ni juzi tu tumetoka kumsikia Mo Dewji akizungumzia kitu kama hicho, lakini pia tumetoka kumsikia Try Again akizungumzia mambo ya usajili, maanake wanafahamu ni wapi ambapo walikwama kwenye usajili.
Naam, naam.
Kwa hiyo nafikiri inaweza ikawa ni quality ambayo Simba wanaimiss kwa msimu huu, ndio maana wamepoteza dhidi ya Raja Casablanca.
Naam, naam.
Sifikiri kama Al Ahly ya Pitso Mosimane ilikuwa dhaifu kuliko Raja Casablanca hii, isipokuwa Simba kuna kitu kimepungua ambacho pengine wangekifanya kwa miaka ya miwili mitatu iliyopita, kufanya succession plan baada ya kutoka hawa wataingia kina nani.
Naam, naam. Naam, naam.
Kwa proper placement nafikiri wangeweza kufanya vizuri zaidi, lakini Simba amepoteza dhidi ya Raja ambao tunakubali sio saizi yake, lakini kuna watu kama kina Vipers, kina Horoya bado walionekana kumsumbua.
Naam.
Ukiachana na mechi ya Horoya ya hapa Dar es Salaam, bado walionekana kuwa ni timu ambazo zinampa kigumizi kingi. Kwa hiyo ukiachana na mechi hiyo ya mwisho ambayo amecheza vizuri dhidi ya Raja kwenye mpango wake wa kujilinda, nafikiri ilikuwa ni muhimu sana kuweza kuona hatua kama.
Naam, na tutakuja huko. Na nataka kusikia kutoka kwako namna ambavyo Simba alianza mechi zake za hatua ya makundi. Mechi ya kwanza dhidi ya Horoya alipoteza ugenini, akaja akapoteza mechi ya pili dhidi ya Raja Casablanca goli 3-0 hapo kwa Mkapa. Baada ya kuzitazama zile mechi mbili, uliamini Simba huyu ambaye alipoteza zile mechi mbili angeweza kufuzu kwenda kwenye robo finali?
Kuna kitu alikizungumza Amr Zaki ambaye ni nyota wa zamani wa timu ya taifa ya Misri pamoja na klabu ya Zamalek, akasema inapofika kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika, ni swala tu la wewe kuelewa vipaumbele vyako ni vipi, na ukishazijua njia zako za ushindi huwezi ukapata shida, kwa sababu hata huyo Ahli ambaye tunamzungumza sasa hivi ni timu ambayo huwa haina shida kuanza vibaya, lakini namna gani unavyomaliza, nafikiri hilo ndio jambo la msingi.
Naam, ndio jambo la msingi.
To me haikunishtua kwa sababu Simba tayari ameshakuwa na experience kwenye michuano hii, ameshazijua winning ways, na nafikiri hana shida.
Baada ya kupoteza zile mechi, mashabiki walikuwa na kelele kubwa sana, na kelele nyingi zilikuwa zinaelekezwa kwa kocha Robertinho. Wengi waliamini kwamba Robertinho hatoshi kuwepo kwenye kikosi cha Simba. Wewe kama mtu ambaye ni nguli kwenye haya masuala ya soka, ile kitu ilikupa picha gani, na unadhani mashabiki walikuwa wana kitu cha kweli kumaanisha kwamba Robertinho hatoshi kwenye kikosi cha Simba?
Ungesikia wanamlaumu baada ya kushinda, nafikiri ndio tungekuwa na wakati mzuri sana. Mashabiki ndivyo walivyo, timu inavyopoteza wanatafuta chaka la kujifichia. Mara zote wamekuwa hivyo na hawatabadilika duniani kote. Huo ndio utamaduni wa shabiki. Ili uwe shabiki lazima uwe hivyo. Mimi binafsi sijashangaa kwa nini walikuwa wanalaumu vile, kwa sababu hakuna kocha aliyewahi kubalika mapema hapa nchini. Nakumbuka Patrick Aussems Uchebe alitupiwa mpaka makopo pale uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, watu wakishinikiza aondoke, timu amwachie Masud Juma, lakini timu ilipokuja kutengamaa wao wenyewe wakamwita profesa. Kwa hiyo ni mashabiki ndivyo walivyo duniani kote. Alipofika Yanga, Mwalimu Nasreddin Mohamed Nabi alimtoa kikosini mtu kama Lamine Moro, watu wote wakalalamika.
Naam. Naam. Baadaye hata Tonombe Mukoko pia alikuja kutolewa kwenye kikosi.
Yes, Tonombe Mukoko.
Ya.
Sasa hivi tuliona Saido Ntibazonkiza pia, lakini watu huu lazima watalalamika kwa sababu ni tamaduni ya mtu yoyote kuwa mwoga wa mabadiliko, hasa yanapokuja mambo mapya.
Naam.
Kwa hiyo tumia haijawahi kunishtua, ila wanaamini kwamba ni swala la muda tu. Sasa hivi ukiona ulikuwa unafika kipindi wanamlaumu Mangungu, wanamlaumu kocha, sometimes hawajui wamlaumu nani.
Naam.
Jana umesikia wamelaumu tu Onyango peke yake. Ni vitu ambavyo shabiki yoyote huwa anakuwa navyo.
Naam. Ya, nataka tuitazame Simba sasa kwenye mechi ya jana, kile ambacho kilitokea kwenye game ya jana. Simba anapoteza goli 3-1 dhidi ya Raja Casablanca. Nataka kusikia kutoka kwako kiufundi, Simba jana alikuwa maeneo gani?
Nafikiri utofauti wa Simba kwenye mechi ya jana ulikuwa kwenye eneo dogo tu. Ni eneo ambalo tumekuwa tukizungumza mara nyingi, quality. Yani quality ni kubwa sana.
Ubora.
Yes, ubora ni mkubwa sana wa Raja Casablanca kuliko klabu ya Simba. Wakati ambao unaweza ukaachana na goli la kwanza kwa sababu ni obvious mistake ya defender kwamba mpira umepigwa, umetangulizwa, sehemu ya kubutua kuutoa nje iwe kona, akataka ageuke, anakuja kugeuka mtu ndo anamalizia mpira.
Naam.
Lakini tazama goli la pili, striker amepata mpira nje ya 18, kamlazimisha defender waende kwenye 18 ili aende akamfanyie madhambi. Lakini kama ingekuwa ni wachezaji wetu, pengine unge expect aweze kutoka nje ya box, yani yupo nje ya box lakini aanze kurudisha mpira nyuma ama vipi? Lakini yule striker kaona huyo nikipima na ubavu naye hapa ataniangushia tu kwenye box.
Naam.
Kwa hiyo option rahisi ni kukimbia na mpira kwenda kwenye box. Akawa na gadi tu mpira, na gadi mpira, na Onyango katika kwenda kujisqueeze hakuwa na exception ya kufanya chochote zaidi ya kile ambacho alikiona afanye, na ndicho kikasababisha. Kwa hiyo quality iliwahukumu kwa sababu walikuwa wanacheza na timu ambayo ina ubora kuliko wao, lakini pia walikuwa wanakumbana na wachezaji ambao wameshacheza sana. Hamza Kaba amecheza mpaka timu ya taifa ya Morocco mara nyingi tu, Hasa ile ya CHAN.
Naam.
Lakini pia unapozungumza mchezaji kama Benjidida ana uwezo mkubwa sana ambao hauhitaji dakika nyingi sana kuelezea kuzungumzia ubora wake.
Naam, umemzungumzia kuhusiana na defender Joash Onyango ambaye jana alionekana kwenye mistakes kadhaa na amekuwa akifanya makosa ya kujirudia. Nakumbuka mechi ya Horoya aliweza kufanya mistakes ambayo ilisababisha penalty. Mechi ya Raja Casablanca pia ambayo ilichezwa hapo nyumbani alisababisha penalty pia, jana anasababisha penalty. Kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba ile quality ya Joash Onyango ambayo tulikuwa tunaifahamu misimu kadhaa nyuma, kuna kitu ambacho kimepungua?
Ni kuna hisia mseto kwa sababu Joash Onyango, angalia magoli ambayo wanafungwa, yeye anakuwa kwenye position gani, lakini pia anakutana na watu wa aina gani. Ingekuwa tunaona yale makosa akikutana na timu zetu za ligi kuu, tungesema quality yake imeshuka, lakini kwa sababu anakutana na wachezaji wakubwa. Kwa mfano mimi nitakupa mfano mwepesi. Mechi ya Simba na Horoya ya 3-0 hapa Dar es Salaam, goli la kwanza Yes, na Raja
Na Raja Casablanca. Yeah.
Goli la kwanza lilikuwa ni makosa ya wazi ya kiungo mkabaji.
Naam.
Goli la pili penalti ya Joash Onyango Achieng
Naam.
anayofunga Ismail Mokadem. Goli la tatu Benjidida ana receive mpira kifuani akiwa yupo na Joash Onyango anafunga goli. Ukija kwenye mechi ya Horoya, the same mistake ni ile ile.
Naam.
Ukija kwenye mechi ya jana ya Raja ni the same mistake, anakokotwa, analazimishwa kuingia kwenye penalty area. Kwa hiyo ni weakness ambayo amekuwa nayo anapokutana na wachezaji wenye quality ya juu. Unakumbuka kuna goli moja alifungwa, ilikuwa ni Januari mosi 2022, siku chache kabla ya Simba kwenda Mapinduzi na Azam FC la Rogers Kola. Ni the same na alilofungwa na Benjidida. Mtu cross imepigwa na Tepsi Evans, kareceive kifuani, Joash Onyango kampa, anamgadi, lakini anapomgadi goli lipo hapa, huyu analiona goli, Onyango kakaa nyuma, sehemu ambayo alipaswa kuja hapa ili huyu alazimisha kugeuka nyuma. Akigeuka nyuma atakuwa ameshapoteza direction, lakini akamgadi Azifa na kaba naye akamweka hapa kifuani, mtu kareceive mpira upo huku, akageuka akapiga golini. Kwa hiyo ni makosa ambayo amekuwa akiyafanya mara kadhaa anapokutana na quality fulani, lakini bado Joash Onyango kwa level ya ligi yetu, kwa level ya timu zetu, bado ni beki mzuri.
Nadhani hichi unachokisema Nazareth Upete ndicho ambacho kiliwafanya Simba wakaingia sokoni kumtafuta Mohamed Ouattara, mtu ambaye ameshindwa kuclick kwenye mfumo wa Simba. Unadhani kushindwa kwa kuclick kwa Mohamed Ouattara na Joash Onyango kuendeleza makosa yale yale ambayo Simba yaliyofanya waingia sokoni, unadhani wana nafasi nyingine tena ya kurudi sokoni kuangalia mtu ambaye atakuja kufanya replacement ya hawa watu wawili?
Inawezekana kabisa, na ukisha kumbuka na top defender kama Henock Inonga Baka ambaye bahati nzuri au mbaya timu nyingi zinamhitaji, sababu mpaka sasa hivi ndio defender ambaye ameonyesha ubora mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Simba.
Naam.
Timu nyingi zingetamani kuwa na Henock Inonga Baka. Kwa hiyo na wakiamua wale Waarabu na pesa zao hawashindwi kuweza kumng'oa. Kwa hiyo ni swala la wewe kwenda kutafuta sokoni mtu mwingine ambaye anaweza kaja kaongeza nguvu.
Hawashindwi.
Si lazima akifika ingie kikosi cha kwanza, lakini anaweza kuwa ni backup sahihi, kwa sababu ukiona Onyango anafanya mistakes za kujirudia na bado anacheza, maana yake hakuna mtu mwingine ambaye anaweza katoa hata yale makosa ya Onyango.
Naam.
Pengine akija atafanya makosa zaidi ya Onyango. Kwa hiyo it's not a big deal. Nafikiri ni muhimu ni kuhakikisha anakuwa comfortable kucheza na aendelea kucheza.
Nataka tumalizane na Simba kwenye mechi ya jana. Jana mwalimu alifanya sabu ya kiufundi kumtoa Kibu Dennis na kumuingiza Pape Ousmane na Sakho. Sabu ambayo ilionyesha kupeleka uzito kwenye eneo la ulinzi wa kulia, sehemu ambayo alikuwa na Shomari Kapombe, wakati mwingi alikuwa anapata backup kutoka kwa Kibu Dennis. Baada ya kutoka Kibu Dennis, ukaona kabisa Simba anaelemewa. Ile sabu ya mwalimu alimaanisha nini kiufundi?
Hakuwa na tactical base kubwa sana ya kuleta tofauti, kwa sababu wote ni runners, wote wanakimbia wakawa na mpira na bila mpira, lakini pia wote ni wachezaji ambao wanaweza kumiliki mpira mguuni wakakimbia nao kwa distance kubwa. Kwa hiyo hakukuwa na utofauti mkubwa sana. Kilichopungua ni kwamba Kibu ni nguvu, Sakho ni mwepesi.
Lakini hakuwa na mabadiliko makubwa ya kitofauti kwa uchezaji. Nafikiri ambacho alikusudia mwalimu kuinject ni kwenda kuongeza kasi pamoja na ubunifu ambao Sakho kidogo amejaliwa mguuni kuliko Kibu. Lakini pia ni sababu ambayo iliamua kutupa mechi nyingine tofauti na iliamua kupeleka mzigo mwingine wa tofauti, kwa sababu wakati anaingia nafikiri walikuwa 1-1 ama 2-1 kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo alivyokuja goli la tatu likafungwa na ikaonekana bado kuna mashambulizi mengi yanayopelekwa upande.
Ya hatari. Hata zile dakika za nyongeza kuna moja ile gonga Desela Manula akaipeleka nje.
Yes, ni kwa sababu na ukitazama movement zote zimefanyikia pale kwa Gadiel.
Naam.
Kwa nini zilifanyika kwa Gadiel? Maanake Horoya waliamua kutuonesha kwamba wanaweza kucheza pande zote mbili. Kipindi cha kwanza walitumia upande wa Kapombe kupata goli, kipindi cha pili wakatumia upande wa Gadiel kushambulia. Kwa hiyo walikutana na top class ambayo haikuwa inavumilika kwa zile saa.
Tumalize hapa na Gadiel Michael. Jana baada ya kukosekana kwa muda mrefu kwenye mechi za kiushindani na kubwa kwa namna ile, jana ameonekana performance yake, nadhani jana umepata kuiona. Unadhani Simba bado waamini wana mtu sahihi kama backup kwenye eneo la upande wa kushoto?
Yeah, anahitaji tu game time nafikiri, kwa sababu ilifika kipindi alicheza mechi nzuri sana, lakini kuna muda ilikuwa inafika unamuona kama ana trot kwenye sehemu ambayo inamhitaji akimbie, kwa sababu zile dakika za mwisho mashambulizi yote waliokuwa wanapita Simba walikuwa wanapita upande wake, na sio issue kupita upande wake, kwa sababu anaweza sio anapata msaada mkubwa upande ambao anacheza, lakini nafikiri kuna vitu ambavyo vilikuwa vinapungua kadri ya mchezo unavyozidi kwenda. Kwa hiyo alianza vizuri, alicheza vizuri, lakini haipunguzi kitu kwamba anahitaji game time ili awe fit zaidi, otherwise bado ni mlinzi bora tu.
Naam, hiyo ni tathmini ya Nazareth Upete juu ya Simba ambaye jana alikuwa na game yake ya mwisho dhidi kwenye hatua ya makundi dhidi ya Raja Casablanca. Na nikwambie tu draw ya robo finali itachezeshwa tarehe 5 ya mwezi huu. Simba anaweza akakutana na Wydad Casablanca, Esperance de Tunis na Mamelodi Sundowns. Upete, nataka nimalize na wewe, kati ya mojawapo ambayo atapata Simba, unamuona Simba akifuzu kwenye hatua ya nusu finali?
Nafikiri bado ni ngumu kwa sababu unavyozungumzia robo finali unazungumzia timu zote bora, unazungumzia timu ambazo ni quality, lakini inawezekana kwa sababu hata yani ndio maana bado mimi nasisitiza kwamba mechi approach inaweza kaishinda quality. The way ambavyo Simba ta approach mechi yake ndivyo the way ambavyo anaweza kashinda bila kuangalia amekutana na nani, na ni swala la wachezaji wenyewe kufahamu ukubwa na umuhimu wa mechi yenyewe, vinginevyo vinavyosalia michezo mara kadhaa huwa inaamuliwa na ile quality, ama mara nyingi huwa inaamuliwa na quality, kwamba wewe unaweza ukashambulia mara 5 ukafunga goli moja, mwenzio akashambulia mara 2 akafunga magoli mawili. Nafikiri hapo ndio panapokuwa.
Mimi nikushukuru sana. Hii ni sehemu ya kwanza ya mahojiano na Nazareth Upete tukizitazama vilabu vya Tanzania Simba na Yanga ambao wako kwenye mashindano ya CAF. Simba akiwa kwenye klabu bingwa na Young Africans akiwa kwenye kombe la shirikisho. Na leo Young Africans yuko uwanjani dhidi ya TP Mazembe. Tunarudi hapa sehemu ya pili na Nazareth Upete kuendeleza uchambuzi wetu, tumtazame Young Africans namna gani ambavyo anaweza kai approach game yake ya leo, na tumtazame, je, anaweza kafika kule ambako watu wengi tunaamini Young Africans anaweza kafika. Mimi ni Sostenes Ndunguru, tunarudi sehemu ya pili. Karibu tena mfuatiliaji wa GNTV kwenye mahojiano maalum na Nazareth Upete. Hii ni sehemu ya pili na tunaenda kumtazama Young Africans ambaye kesho atakuwa uwanjani dhidi ya TP Mazembe akichanga karata yake ya mwisho hatua ya makundi. Lakini ikumbuke Young Africans tayari ameshafuzu hatua ya robo finali na anasubiri mpinzani wake ambao draw pia itafanyika tarehe 5. Niko na Nazareth Upete, bado tunaenda kumtazama Young Africans ambaye tayari ameshafuzu robo finali. Nazareth Upete, kwanza namna ambavyo Young Africans amepita njia zake kuanzia alikoanza. Tukumbuke Young Africans ilikuwa kwenye Champions League, alitolewa na Al Hilal ya Sudan, lakini baadaye akacheza na Club Africain ya Tunisia. Nyumbani alitoka sare ya 0-0, ugenini akaenda kushinda goli 1-0, lakini bado haya matokeo watu wengi hawakuamini Mwalimu Nabi kama anaweza kuifikisha Young Africans hapa ambapo imefikia. Unadhani kwanza ubora wa Nabi uko sehemu gani?
Ubora wa Nasreddine Mohamed Nabi nafikiri kwenye eneo la kwanza ni kuweza kuwajua wachezaji wake in and out, kwa maana ya anajua mpaka tabia zao halisi hata wasipokuwa mchezoni, na Nabi pia anawajua wachezaji wake, kwa maana ya inaweza kafika leo akajua tu Mwamnyeto Yupo moodless kabla hata hajampanga kwenye kikosi. Leo huyu yupo moodless, leo huyu yupo kwenye mood, leo huyu atacheza kwenye fomu yake. Anawajua, amefika level hiyo kwa sababu amekaa nao kwa muda mrefu. Lakini eneo la pili ni kuwa na wachezaji wengi wenye experience ya michuano hii. Nabi ananufaika sana na hilo kwa sababu mchezaji kama Juma Shaban ameshacheza fainali ya CAF Confederation Cup. Tuisila Kisinda ana medali ya michuano hii ya ubingwa, lakini pia Juma Shaban na Yannick Bangala wote walishacheza kwenye fainali ile ya mwaka 2018. Lakini pia ukimzungumza mchezaji kama Joycelo Malisa alishinda taji hili mwaka 2014, alifika fainali ya Champions League mwaka 2014. Kwa hiyo no wonder kwa kile ambacho wanakifanya ni spirit ambayo ni rahisi sana kuambukiza wachezaji wengine. Ukimzungumza mchezaji kama Stephane Aziz Ki na ASEC Mimosas yake walishacheza hatua nzuri tu. Kwa hiyo sio big deal kuwa na wachezaji wengi ambao wamecheza michezo hiyo, bali ni kuwa na mwalimu ambaye anatambua uwezo wa kila mchezaji pamoja na kuunganisha na hiyo experience yao. Lakini pia yeye mwenyewe tayari ni kocha mshindi wa taji hili, alishawahi kulishinda, kwa hiyo anafahamu winning ways za michuano hii. Ameshacheza nusu finali ya CAF Champions League, ameshacheza robo finali ya CAF Champions League, pia ameshacheza nusu finali ya Confederation, ameshacheza robo finali ya Confederation. Anafahamu michezo kama hii namna gani ambavyo ni ya kuapproach. Na wale mashabiki ambao pengine hawakuwa na imani naye ni kwa sababu Watanzania ndivyo tulivyo, watu wanacheza na upepo tu. Mtu mmoja akianzisha kwamba bwana huyu mwalimu haiwezi timu, wote tu wanafuata nyuma, kila mtu anasema hana uwezo, hana uwezo. Kwa hiyo nafikiri hakuna wasiwasi sana kuhusu Nabi. Ndio maana statistics zake zipo obvious sana kwenye mechi za ligi. Katika 21 walizoshinda Yanga, wamefunga magoli 25 kwenye kipindi cha pili, magoli 19 yametokana na substitution. Lakini pia Yanga kwenye hizo mechi 21 walizoshinda, 8 zimeamuliwa moja kwa moja na substitution. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye klasi yake ni kubwa, amesha set standards na anafahamu nini ambacho anakifanya.
Umezungumza kuhusiana na wachezaji wengi ambao wako Young Africans, uzoefu wao, quality yao na experience ulionayo hususan kwenye haya mashindano ya CAF. Nadhani hii inaweza kukupa matumaini kwa Watanzania kwamba mwaka huu Young Africans tunaweza tukamwona mbali zaidi hata hii robo finali.
Probably, yani inawezekana kabisa, kwa sababu bahati nzuri kwa Yanga ameongeza ubora, ameduplicate ubora wake wakati timu nyingi zilizopo kwenye michuano hii zimeshuka ubora. Ukiachana na AS FAR Rabat ya Morocco, timu nyingi zilizopo kwenye hatua hizi hazina ubora wa kutisha kwa kiwango hicho. Labda unaweza kumzungumzia Marumo Gallants ambaye ni wa mwisho kwenye ligi ya South Africa, lakini huku anaendelea kufanya vizuri.
Naam.
Na mi japo sijui, lakini naona kuna nafasi kubwa Yanga kukutana na Marumo Gallants ama timu za namna hii.
FAR Rabat au ya kwenye lile kundi.
Lakini yes, lakini ukizungumzia timu kama Pyramids, Pyramid ilimfunga Yanga yule aliyekuwa anataabika pale Kirumba na ikamfunga kule Misri, lakini Yanga ame advance kutoka pale wakati Pyramid ameshuka kidogo. Kwa hiyo bado anaweza kubattle, anaweza compete kwa level ambayo amecompete na timu kama Monastir. Sifikiri kama tunapaswa kumtazama kiwepesi hivyo. Ni miongoni mwa timu ambazo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho zina nafasi ya kufanya wonders, kwa sababu hakuna timu ambazo zinaonekana kuwa na quality kubwa kama ile iliyopo kwenye ligi ya mabingwa.
Hivi karibuni Young Africans walimtambulisha yule mtaalamu msoma michezo na mfanya tafsiri ya wapinzani, tathmini ya wapinzani. Nadhani game yake ya kwanza ilikuwa ni Real Bamako hapa nyumbani. Kadiri ambavyo ulitazama Young Africans kabla ya ujio wa huyu mtaalamu na baada ya kuja huyu mtaalamu, unadhani kuna kitu cha tofauti cha kiufundi wewe ambacho unakiona kimeongezeka?
Bado ni mapema sana kwa sababu alianzia game ya Real Bamako away, akaja nyumbani kucheza dhidi ya US Monastir. Na nasema ni mapema kwa sababu akaja kucheza na Real Bamako hapa nyumbani, kisha akacheza tena na Monastir. Nasema ni mapema kwa sababu ameiongoza kwenye mechi tatu,
Naam.
lakini experience yake, ameshafanya kazi na timu ya taifa ya Tunisia, ameshafanya na klabu kama Etoile du Sahel, amefanya na Esperance. Si mtu mdogo hata kidogo, lakini Ni ngumu ku notice difference mapema kwa sababu Yanga hajacheza mechi yoyote ambayo inaweza ikawa ni mpya ambayo ilituhitaji tuione kwa macho ya tofauti. Kwa hiyo labda tusubiri kwenye hatua zinazofuata kuanzia robo finali, at least tutaweza kusema kwamba kwa mpinzani waliyepangwa naye Yanga, kwa namna walivyoiswallow game yake, kwa namna ambavyo amekuwa akidisplay quality yake, Yanga wamefanya vizuri kwa sababu ana mtaalamu.
Ukitazama Yanga kwenye mechi zake kadhaa wamekuwa na jeuri ya kufanya rotation ya kikosi. Mimi ilinishangaza game ya US Monastir ya mwisho ambayo ilicheza Benjamin Mkapa, mechi ambayo Young Africans kwanza anahitaji kwenda robo finali, alafu pili anacheza na US Monastir ambaye alikuwa bado hajapoteza mechi yoyote kwenye kundi lake. Kilicho nistajabisha, namuona kwenye eneo la defense nje amekaa Dickson Job, lakini bwana mdogo Ibrahim Bacca yuko ndani ya uwanja. Unadhani hiki ambacho kinaendelea Young Africans, siri kubwa ni nini hasa? Ni wachezaji, benchi la ufundi, au kuna kitu kingine ambacho watu kiufundi bado hawajakiona?
Kwa rotation ambayo inafanyika Yanga Afrika ina majibu mengi, lakini jibu namba moja ni kwamba wachezaji fitness level yao ipo juu sana, na hiyo ni kazi ya Helmi Gueldich ambaye ni kocha wa viungo wa Yanga Afrika. Hawahitaji mechi nyingi ili kuprove ubora. Kila mechi wanayocheza wanakuwa fit na watu hawahitaji muda mwingi wa kuwatathmini. Lakini eneo la pili, mwalimu anafanya rotation kwa sababu amewatengeneza wachezaji wake kuwa na viwango vinavyolandana. Vinaweza visiwe sawa, lakini vinakaribiana. Kwa hiyo ni rahisi sana kuzibiana na kuchukuliana backup. Eneo la tatu ni wachezaji ambao labda quality zao zinaelekeana, ubora wao unaelekeana. Kwa hiyo ni rahisi sana wao kuweza kufanya kile kilicho bora kulingana na hicho ambacho wanajaribu kudisplay.
Ya, sawa. Leo Yanga yuko, kesho Yanga atakuwa uwanjani dhidi ya TP Mazembe ugenini. Hapa nyumbani alishinda goli 3-1. Unadhani ule ushindi ambao Yanga alipata hapa nyumbani tunaweza tukaushuhudia ukatokea kule Kongo au kawa zaidi ya kile ambacho tulikiona kwa Mkapa, au tukaona matokeo ya tofauti? Kwa sababu huwa always wanasema mpira kuna wakati kuna matokeo ya kikatili.
Nafikiri tunaweza tukashuhudia hakuna surprise kubwa sana ambayo binafsi naitarajia. Sitaki kuwa outclass moja kwa moja Mazembe, lakini si timu shindani kwa msimu huu. Si aina ya timu ambayo unaweza kaiwekea dhamana inavyoenda kucheza dhidi ya timu kama Young Africans. Itokee tu maajabu ya mpira, kwa sababu wakati mwingine hata timu ndogo ama timu ambazo hazipo kwenye kiwango chake huwa zinazifunga timu zilizo kwenye mood. Kwa hiyo ni maajabu tu ya mpira ambaye anaweza kaamua, lakini ukizungumzia kimbinu, kiuchezaji na kwa level ya quality ya sasa hivi, Mazembe wapo chini sana kuliko Young Africans. Binafsi sitarajie maajabu makubwa sana ya kimatokeo. Namuona Yanga ni yeye atakayeamua apoteze hiyo mechi ama si atoka na matokeo mengine, lakini kama kidisplay kwenye quality yake, Mazembe hawezi kushinda mechi hii.
Young Africans zaidi ya asilimia 40 kikosi chao ni unpredictable, akitabirika. Unaweza ukafikiria leo upande wa kulia atacheza Juma Shabani, ukamwona Kibwana Shomari. Unaweza kufikiria upande wa kushoto ukamwona Lomalisa, ukaona mabadiliko hivyo hivyo. Sehemu ambayo at least utaona anajirudia yule yule, hasa zaidi ni eneo la ushambuliaji kwa Fiston Mayele. Kwa kiufundi, kwa Young Africans hii ni faida au ni hasara kwao kuelekea game ya TP Mazembe?
Yaani faida, yaani kuwa na wachezaji wengi ambao wapo fit, hawana injuries, lakini pia wana display ubora ule ule, ni faida kwa sababu mara zote mwalimu anahitaji kundi la wachezaji wengi wenye ubora ili washindane. Wakishashindana wao kwa wao, ndio timu inavyopata matokeo. Yaani mnavyomenyana huku mazoezini ndio faida kwa timu, kwa sababu quality yenu inaenda ku display ndani ya mechi, ushindani unaongezeka. Na hiyo ndio faida ya kuwa na timu ambayo ina wachezaji wengi. Kwa hiyo kwao ni faida na hakuna chochote wanachokipoteza kutokana na hilo, bali wana gain vitu vingi kwa sababu wanapata faida ya kutengeneza kikosi chao kilicho bora.
Ya, hii ni tathmini ya Nazareth Upete kuelekea mchezo wa leo wa Young Africans dhidi ya TP Mazembe. Na tamatisha hapa na Nazareth Upete, nataka kusikia neno moja tu kutoka kwao kwa namna ambavyo unaliona soka letu la Tanzania ukijaribu kushabihisha na lile soka la Afrika. Unaona hivi karibuni kuna klabu yoyote kutoka Tanzania ikacheza fainali ya CAF hiyo kwenye shirikisho au kwenye klabu bingwa?
Ukitazama mechi ya baadaye ya Al Ahly na El Hilal, ukitazama inavyochezwa ile flavor, utakuja na majibu yaliyonyoka sana kuhusiana na hilo swali. Bado itokee tu
Naam.
Maajabu ya mpira, lakini kwa mipango bado.
Sawa, mimi nikushukuru sana ndugu yangu na nimefurahi sana kuwa na wewe leo hii. Nadhani siku imekuwa njema kwa upande wangu.
Shukrani sana. Nafikiri watu waendelee kufuatilia channel yenu, wasahau kusubscribe G&T Online TV. Nimefurahi pia kuwa na nyie, karibuni sana.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani.